Jamii imetakiwa kuelewa jinsi biashara za kampuni mbalimbali duniani zinavyoendeshwa ili kuepusha malalamiko yanayojitokeza kwa wananchi dhidi ya baadhi ya wafanyabiashara nchini. Hayo yameelezwa mapema Septemba 23 mwaka 2025 na Rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA, huyu anaitwa Vincent Minja, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Minja amejibu malalamiko dhidi ya mfanyabiashara Rostam Aziz kuhusu ununuzi wa hisa za mradi wa Tanzania China International Mineral Resources Limited Coal TANCOAL, akimaanisha kwamba akisema swala hilo ni sehemu ya biashara ya hisa za makampuni duniani. Amenukuliwa akisema, inaweza kuwa kampuni iko hapa Tanzania lakini imesajiliwa London Stock Exchange. Mimi nikatoka sasa hivi nikaenda London Stock Exchange nikatafuta wale ambao wana zile share, nataka share za kampuni hii hapa na dau langu ni hili hapa, nikaweka dau hilo. Wakafuatwa wale ambao wanamiliki share, wakaambiwa kuna mtu anataka kununua share zako, unataka kununua? Akikubali unanunua. Ukinunua ukija huku Tanzania nimesajiliwa ile kampuni ni yangu, ameeleza Minja. Minja amesema kuwa watu wanapaswa kuelewa kwamba biashara duniani zinaendeshwa kwa mfumo wa hisa na mtu kununua hisa kwenye kampuni si kosa. Amefafanua kwamba hata sasa iwapo zipo hisa za kampuni kubwa kama Barrick na mtu anataka kununua, anaweza kufanya hivyo bila kukatazwa kwa kuwa ni hiari ya kila mmoja. Aidha, amebainisha kuwa wanaolalamikia baadhi ya wafanyabiashara kununua hisa kwenye biashara au viwanda hawana uelewa wa kutosha kuhusu namna mfumo wa hisa unavyoendeshwa kimataifa. Msikilize akizungumza.
Share ni asset ambazo mtu anazimiliki na anakuwa na hiari ya kuziuza au ya kununua. Sasa unaposhangaa mtu anakuja na anawaambia watu kwamba fulani kanunua share za kampuni fulani labda Australia, yule mtu haelewi mfumo wa dunia inaendeshwaje kwenye share. Wewe sasa hivi ukitaka kununua share za CRDB, unaenda kuna mabroka wa Dar es Salaam Stock Exchange hapa, unaambia mimi nataka kununua share za CRDB, unakwambia nataka kununua share ngapi? Unawaambia, anakwambia sasa hivi kwenye soko share bei ni hii hapa. Nakwambia kama unataka kununua share fulani hizo, weka bei, tutaenda kwenye soko kesho. Wakaenda kule analeta ofa, jamani kuna mteja wangu amekuja anataka kununua share za CRDB au share za NMB. Sio hivyo? Ana shilingi hizi hapa. Yule akifika unanunua. Ukinunua ile certificate inatoka kwa huyu hapa inakuja kwako. Wewe tayari unakuwa mmiliki wa zile share. Hakuna ubaya wote. Kwa hiyo unaweza kuwa kampuni iko hapa Tanzania lakini iko registered London Stock Exchange. Mimi nikatoka sasa hivi nikaenda London Stock Exchange, nikatafuta wale ambao wana zile share, nikamwambia mabroker London Stock Exchange, nataka share za kampuni hapa na dau langu hili hapa, nikaweka. Wakafuata wale ambao wanamiliki zile share, ambia bwana, kuna mtu anataka kununua share zako hizi hapa, unataka kununua? Akikubali unanunua. Ukinunua nikija kwa Tanzania niko register ile share ile kampuni ya kwangu. Hii ni case study ya hiyo ambao watu wanasema TANCOAL. Wanasema Rostam Aziz kanunua, sio kafanya nini, sio kafanya nini, lakini wanashindwa kuelewa kwamba ile kampuni ambayo imeuza zile share iko registered Australia kwenye stock exchange. Kwa hiyo hata mimi, hata wewe ungekuwa na hela ukaenda kule ungenunua hizo share tu, wala hakuna mtu anakuzuia. Unaona hiyo? Kwa people they should understand kwamba biashara duniani zinaendeshwaje. Unaona? Mtu kununua share kwenye kampuni sio dhambi. Hata sasa hivi kama wako Barrick hapa, wako nani Canada kwenye stock exchange, kama unataka kununua share unaweza kununua, mtu anakataza, ni hiari yako. Sasa watu waelewe, wasifikiri kwamba oh si nini. Lakini who is Rostam? Rostam ni Mtanzania. Hii kampuni ilikuwa ina asilimia 70 inamilikiwa na nani? Australia. Si ndio hivyo? Sasa Mtanzania kanunua, mnalalamika. Angenunua Mchina mngelalamika. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuwa na uelewa wa kujua kwamba haya makampuni duniani yanaendeshwaje na biashara zinaendeshwaje duniani.
Huyo ni Rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA Vincent Minja alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.